Nilikuwa najiuliza kwa nini watu wengine wanapiga hesabu na sisi hatupigi hesabu. Kuna jamaa ambaye ana experience hapo kwa ODM. Huyu jamaa ni Wycliffe Ambetsa Oparanya. Mimi nashangaa kama wako ODM, kama Joho ameongea Mombasa, Wameru wanataka kiti, Wacoast wanataka kiti, Wajaluo wanataka kiti. Sio maneno ya ukabila, ni kupiga hesabu. Kama Waluhya wanajiamini, si waulize hiyo kiti. Na kuna mzee ambaye Raila alikuwa anamwaminia sana bwana, wakati bwana Waluhya watupe tu, watupe kiti bwana. Waluhya kama wanataka kutupa kiti wakati hii watupe kiti. Kama ni wakati wale ambao wako katika mrengo ambaye ni ya serikali kusupport serikali wako pale, waulize namba 2 bana. Nyinyi mshaikuwa ndani, mshaikuwa kwa serikali, mshaiongoza. Sasa ni wakati wetu sisi kuongoza. Nyinyi mtupatie support, tutakuwa na numbers. Tukirudi hii upande ingine tuko na numbers. Sasa kila pahali ina favor Mluhya, na mimi naonelea kwamba Waluhya wajitoe. Kama Waluhya, Oparanya atoe mwelekeo. Wameru wanajipanga, wa Coast wanajipanga, watu wameanza kuongea, jamaa kutoka Nyanza wanajipanga. Mbona Waluhya wasiongee? Tuna numbers kushinda Coast, tuna numbers kushinda Nyanza, tuna numbers kushinda Meru. Huko upande ingine washai test uongozi, ndugu yangu. Tuko na backing ya kutosha ya kutuweka katika kiti ya Deputy President 2027 na kutuweka katika kiti ya urais 2032. Hii raundi wacha Waluhya waende Deputy President. Kitu the minimum ile wanaweza uliza pale, bare minimum. Sisi tunataka Deputy President, hatutaki mambo ingine bana. Ah, bana Oparanya wewe bana. Ah, wengine kama wataki we taka. We taka, we tembea, ongea na watu, we taka basi. Kwa sababu where there is no vision people perish.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Sauti TV, tuko hapa na kiongozi kijana, kiongozi kutokea Mulembe Nation ambaye maoni yake yanaheshimika sana katika eneo hilo, Isaac Mulindi Mulanda. Vile vile ni katibu mkuu katika eneo lingine, mambo ya michezo kidogo, lakini leo tuko hapa kuzungumzia mambo ya siasa. Leo tumeona chama cha ODM kimeweza kuwa na parliamentary group pale parliament, katika majengo ya bunge. Sijui kwanza, la msingi ni kwamba katibu mkuu wa ODM ama katibu mkuu ambaye cheo chake kina utata, Edwin Sifuna, hakuwa kwenye mkutano, Babu Owino hakuwa kwenye mkutano, lakini tulifurahia kumuona kiongozi wa naibu kiongozi wa chama ambaye ni seneta wa Vihiga, Godfrey Osotsi alikuwa pale kwenye mkutano. Vile vile tuliweza kumuona watu wengine wa mrengo wa Linda Mwananchi kama vile Caleb Amisi alikuwa kwenye mkutano. Nilimuona mbunge kutoka eneo la Kisii ambaye ni ako kwenye mrengo wa Linda Mwananchi, Clive Gisairo vile alikuwa pale kwenye mkutano. Sijui we kama mwangalizi wa siasa za Mulembe Nation, mkutano huu umeupokea vipi?
Mimi sina issue kwa sababu pia ni sawa tu. Unaona, kwa sababu hawa jamaa vile wanapanga, unajua kwanza walipanga pale nafikiri wakifikiria kwamba maybe Sifuna ataenda ama kitu kama hiyo. Siwezi jua hakuenda kwa nini, lakini kwa maoni yangu naona ni sawa. Ni sawa kama Sifuna hakuenda hiyo mkutano, kwa sababu ukiangalia mi najua baadhi ya vitu ambazo walikuwa wanaongelea pale, of course ni kumtimua. Unaona, kwa sababu wamefikiria kwamba wamtimue. Sasa hata akienda ama asipoenda pia ni sawa. Ni sawa kwa sababu unajua huyu jamaa amekuwa target huyu. Amekuwa target kwa sababu wakifanyia mkutano pale pengine popote lazima wataleta vurugu. Mimi najua, nafikiria na vile kwa mawazo yangu naona wanataka kumletea vurugu. Lakini yeye akae ngangari, ni mtu ana wisdom, anaelewa, na Mungu ambariki, amprotect. Yeye aendelee na mambo yake kwa sababu this is a democracy country. Kama ni democracy ya ukweli, wawacha afanye mambo yake. Kwa hivyo ye mwenyewe kama aliamua hivyo, masikio yake ilikuwa pale. Basi kama kuna mambo ambayo waliongelea na kuna watu walinda mwananchi pale, basi haina pressure, wacha ikae hivyo. Na hata ile mkutano ingine wakiita pia, mi nafikiria kwa mawazo yangu, yeye atulie bana, yeye atulie. Kama wamemwamulia, yeye anajua wamemwamulia. Hakuna kitu ya kuficha na hakuna haja ya kuwa muoga. Wewe chukua mrengo wako na vile una stand, vile wewe umemaanisha na umekomaa, umesema wewe unataka kwenda na direction fulani, enda na hiyo direction tu, kwa sababu watu kama wakutakii wakutakii, kwani utakuwa unajibembeleza? Unaona, sasa hii Waluhya, hapana, hapana. Sasa hii ni kukaa ngangari na kupiga hesabu. Yeah.
Waluhya sasa ni kupiga hesabu. Unaona jamaa wanapiga hesabu kila pahali. Lakini hata mimi nilikuwa najiuliza kwa nini watu wengine wanapiga hesabu na sisi hatupigi hesabu. Kama ni maneno ya Sifuna, hiyo iko na mrengo wake, kuna mambo yake, wako katika ODM. Na lakini kumbuka kuna jamaa ambaye ana experience hapo kwa ODM. Huyu jamaa ni Wycliffe Ambetsa Oparanya. Mimi nashangaa kama wako ODM, kama Joho ameongea Mombasa, Wameru wanataka kiti, Wacoast wanataka kiti, Wajaluo wanataka kiti. Sio maneno ya ukabila, ni kupiga hesabu. Kama Waluhya wanajiamini, si waulize hiyo kiti. Tunajua ndio Musalia yuko, lakini yuko UDA, sio? Lakini tunaongelea mambo ya ODM. Kama tunaongelea mambo ya ODM, basi wapige hesabu. Na kuna mzee ambaye Raila alikuwa anamwaminia sana. Tumeona hata akikuwa pale kwake anasema hapa hivi ndio pale Raila ana starehe hapa. Sasa ni ule mzee ambaye alichukuliwa deputy party leader kwa sababu ana qualify. Na ukimwangalia amekuwa kwa serikali ya Kibaki. Ukimwangalia amekuwa governor. Ukimwangalia yeye mwenyewe anaweza kufanya kazi. Alipokuwa MP alifanya kazi yake. Alipokuwa planning alifanya kazi yake. Alipokuwa governor alifanya kazi yake. Cooperative sahi anafanya kazi yake. Sasa ni mzee ambaye ana experience. Na mimi naaminia experience. Ili ukitoa credentials pale mbele, kweli hizi credentials zako zinafaa na numbers zinamsupport. Sasa bwana, wakati bwana Waluhya watupe tu, watupe kiti bwana. Waluhya kama wanataka kutupa kiti wakati hii watupe kiti. Kama ni wakati wale ambao wako katika mrengo ambaye ni ya serikali, kusupport serikali, wako pale, waulize namba 2 bana. Waulize namba 2. Na kuna jamaa ambao wanaweza, na Oparanya ni mmoja wao. Aulize namba 2, alete rekodi yake kwa meza. Umefanyaje Waluhya? Waluhya wamefaidika kivipi? Wewe unaweza kuwa namna gani ili watu ambao wanataka kumsupport wajitolee wamsupport. Haya, ukikuja upande hii Sifuna amewaka moto. Wanaweza kaa pamoja wakasikizana na sisi wote kama Waluhya tukasema huku ndio tunaenda. Kama ni deputy president tunaenda, tuna numbers. Kama ni kukua mbele tunaenda. Tukitaka kuuliza hii upande ingine tutauliza hii upande ingine. Tuseme hii upande ingine, mimi niko general nasema na natoa maoni yangu kama kiongozi. Nasema tukienda hii upande ingine, nyinyi mshaikuwa ndani, mshaikuwa kwa serikali, mshaiongoza. Sasa ni wakati wetu sisi kuongoza. Nyinyi mtupatie support. Tutakuwa na numbers. Tukirudi hii upande ingine tuko na numbers. Sasa kila pahali ina favor Mluhya. Na mimi naonelea kwamba Waluhya wajitoe, waangalie, watembee. Mimi nasema watembee, waangalie, wajue ya kwamba ni wakati yao saa hii. Saa hii ni wakati ya Waluhya kusema bana. Saa hii hatuna wasiwasi. Sasa sisi ni kuangalia ni wapi ambayo tunataka kwenda. Hiyo ndio shida ambayo tuko nayo saa hii. Lakini jamaa wakuje pamoja, waongeleshane, tujue ni nini ambayo tunaweza fanya ili tuweze kusaidiana kwenda mbele katika maendeleo kila pahali. Hiyo ndio kitu ambayo mimi nasema kama kiongozi.
Naam, Mheshimiwa Isaac, mambo yanafanyika, tunamwona Oparanya amekuwa ni kama ako silent. Watu wanashangaa, unajua ni kiongozi mkubwa sana. Kikatiba waziri hafai kupiga siasa. Lakini tumeona mawaziri wanapiga siasa. Tumeona Waziri Joho anapiga siasa. Waziri Alfred Mutua anapiga siasa. Waziri Geoffrey Ruku anapiga siasa. Deputy President mwenyewe Kithure Kindiki anapiga siasa. Mawaziri kama wote wanapiga siasa ya two term. Mbona Oparanya haongei? Labda hataki kutoa msimamo, ama watu wanajiuliza mbona Oparanya na ile seniority ambayo ako nayo kisiasa kutoka mkoa wa Magharibi, mbona haongei?
Bana, unajua Waluhya pia saa zingine wanakuwa watu wa staarabu, eh? Watu ambao hawataki maneno. Na Oparanya is one of the leaders ambaye ukimwangalia vizuri, ukimfuatilia sana, si mtu wa maneno ule. Yeye anapenda kukua na heshima. Lakini sasa tuweke heshima kando bana. Kwa sababu kama wengine wanafanya hakuna kitu itafanyika, si ndio? Sasa sisi kama Waluhya, Oparanya atoe mwelekeo. Unaelewa? Kwa sababu is one of the senior most kwa ODM. Atoe mwelekeo. Nyumba sasa inataka kuungua, nyumba inaharibika, mzee inafaa utoke nje uite vijana, uambie bana, kama ni hii shamba unataka hapa itakatwa kufikia hapa. Unaelewa ndugu yangu?
Na kama ni kitu yoyote ile unataka, nyinyi mnataka nini? Aulize ni nini ambaye inaendelea. Nyumba isiungue alafu tusipate mwelekeo, kwa sababu yeye yuko pale, yeye anaweza kuongea na rais direct. So yeye ambie rais, bana, hii kiti sisi katika hii mrengo tunataka namba 2. Na tunataka namba 2 kwa sababu ya ABCD. Na yeye mwenyewe ana qualify. Yeye mwenyewe ana qualify. Tusiende kwa maneno mengine, Waluhya wasianze ati huyu ni hii kabila, huyu ni hii kabila. Hiyo ndio maneno inaharibia Waluhya. Waluhya wakuweka block moja. Language ni moja. Language mimi ni Mluhya. Hiyo ni moja. Tujipange. Si maneno ya ukabila, lakini tujipange kwa sababu wengine wanajipanga. Wameru wanajipanga, wa Coast wanajipanga, watu wameanza kuongea, jamaa kutoka Nyanza wanajipanga. Mbona Waluhya wasiongee? Mbona Oparanya asitoke nje katika ODM? Kwa sababu hii vuguvugu yote iko katika ODM. Mbona asitoke nje aseme bana, tulieni na nje mwelekeo? Unaelewa? Haya, kama inawezekana wakae na Sifuna pia. Kama inawezekana, unajua huwezi sema never do or wanasemaga namna gani? Wanasemaga a fool ndio mtu peke yake hawezi badilisha mawazo. Unaelewa? Wakae, na kama ni kitu ambaye ina make sense, ina make sense. Lakini sasa mimi ningeomba Oparanya kwa sababu yeye yuko katika pale ODM. Wakiweka ile masikizano pamoja, watoe wisdom yao kama wazee, mimi najua Waluhya wanaweza pata mwelekeo. Lakini sasa akinyamaza inakuwa shida kidogo, unaonekana kama mwelekeo inapotea. Na sisi wakiweza kukaa chini wapatie Waluhya mwelekeo, Waluhya watakuwa na nguvu. Na watakuwa na nguvu ya kusimama kidete na kusema hii ndio direction tunaenda. It doesn't matter where, but this is what we want and this is where we are going. Na watafuata kwa sababu tuko na numbers ambazo zinaweza tusaidia. Tuko na numbers ambazo zinaweza tuback. Ye mwenyewe ana historia, ameweka standard pale Kakamega bana. Jamaa alipiga job. Nilipita huko nikaangalia vile kuko, nikaona hey, jamaa amepiga job. Hapa iko kila kitu, ni kidogo tu ingebakia mambo ikuwe sawa. Mimi najua kitu ya kwanza pale kama Western wanahitaji factory, wanahitaji vitu ambazo zinaweza patia watu fedha katika mfuko. Unaona, kwenye mfuko ndio jamaa hawana kitu. Inaleta umaskini, mambo inakuwa mbaya pale, jamaa wanahangaika sana. Upande wa Western jamaa wanahangaika sana, na ni kwa sababu hawajawahi kalia kiti ambayo ina usemi. Kiti ya kwanza ambayo sisi tunaona iko karibu hapa ni vice president. Vice president ambayo yeye mwenyewe pia anatosha. Anatosha kuwa vice president. Kama ni hiyo anaweza uliza, aulize, awache kuogopa, aseme mimi nataka kuwa vice president. Na yeye aangalie vizuri sana, atembee, akae na watu chini, aongee na watu kutoka kila pahali waweze kumsaidia ili aende kwa rais amwambie bana, mimi nipatie hii kiti. Na kwa sababu tuna numbers kushinda Coast, tuna numbers kushinda Nyanza, tuna numbers kushinda Meru, huko upande ingine washai test uongozi ndugu yangu. Huko washai test uongozi. Kwa hivyo hata kwa kivyovyote, ikuwe ni opposition, ikuwe ni serikali, Mluhya ndio atakuwa kusema bana. Na akina Oparanya inafaa wakae pamoja, wapeane mwelekeo, kwa sababu wana historia mzuri ya kufanya kazi. Yeye mwenyewe ana historia mzuri. Ukiangalia cooperative saa hizi wanajaribu kuipanga vizuri. Ukiangalia yeye mwenyewe kwa historia yake kama governor alitengeleza Kakamega. Ukiangalia pale kwake ametengeleza akiwa MP, alijaribu mambo yake, na mimi najua watu wanaweza toa historia yake wakasema Oparanya ameweza kufanya 1 2 3 4 ambaye inaonekana. Sasa hii Waluhya wafanye vitu ambazo zinaonekana ndio ili waweze kuwa na nguvu ya kuleta Waluhya wengine pamoja wafanye kazi nao. Kwa hivyo mimi naona, nashuku, sijaelewa ni nini, sijui kama ni uoga, sijui kama hataki kusema, lakini tutamtafuta huyu, tutamtafuta sisi.
Kisiasa wanasema pia silence is also a strategy.
Yeah, sasa lakini usinyamaze sana bana. Usinyamaze sana kama nyumba inaungua, usinyamaze sana ndugu yangu. Nyumba itaungua upate silence yako imetuletea shida. Weka kidogo, ongea kidogo, peleka watu ile direction ambayo inatakikana, waone ya kwamba kweli tuta benefit. Kwa sababu wale ambao wamekuwa hapo karibu wame benefit. Kwa hivyo sisi tunaona hiyo mwongozo ya kubenefit ndio tunahitaji saa hii. Kama Waluhya sisi tunahitaji hiyo mwongozo. Hatuwezi ogopa, hatuwezi sema sasa wengine waendee viti na sisi tunyamaze. Kwa nini tunyamaze? Kwa nini? Kwa sababu wengine wanauliza, sisi pia tunauliza, na mimi naona kwa mwelekeo mzuri mtu ambaye yuko katika ODM ambayo hii, mbona hawakuangalia deputy party leader yuko wapi? Kwani hii ODM ina operate namna gani? Mimi nashangaa kwa sababu kuna deputy party leaders pale. Joho ni deputy party leader, sio?
Osotsi ni deputy party leader, sio? Ukiangalia Oparanya, tuangalie experience basi. Tuangalie experience alafu tuwapatie, tuwaweke kwenye ratili. Tuone ni nani anastahili kuwa vice president. Second in command. So mi naona Oparanya, hakuna mtu mwingine naona, na kama kuna mtu anaweza nikosoa nikosoe, but mi kwa mawaidha yangu ama mawazo yangu, mi naona Oparanya anaweza hiyo job. Anaweza hiyo job ya vice president na aiendee. Aiendee hiyo, aulize rais ampatie, kwa sababu yeye alichaguliwa pale, hata pengine hakutaka ile kazi. Kulikuwa na fununu fununu, hakutaka. Na si ati ni maneno ya hela, si ati hawezi, anaweza ule jamaa. Anaweza kuwa the best vice president kama Waluhya wanataka. Na wakitaka kwenda kwa hii mrengo ingine pia ni juu yao, ni vile wataamua, lakini kwanza wakuje pamoja. Wakuje pamoja alafu waamue. Mimi nakwambia Waluhya ndio watakuwa kusema 2027 na 2032. Hiyo ni bana tunakuwa rais. Waluhya bana imetosha kukaa backbench na kukaa nyuma, hiyo imetosha bana. Chukueni kiti. Endeeni kiti, ulizeni, weka Waluhya pamoja ili twende hii kiti. Kiti tunaitaka. Hakuna mtu mwenye hawezi taka uongozi. Kwani mtu hawezi, wewe unataka kuniambia hao watu wengine wanaona nini yenye Mluhya haoni? Kwani macho yetu imefunga ama nini? Mimi yani sielewi mimi. Lakini sasa kwa sababu tuko na backing, tuko na kura ambazo watu inastahili wachukue. Waanze kuambia watu wachukue kura. Tuko na backing ya kutosha ya kutuweka katika kiti ya Deputy President 2027 na kutuweka katika kiti ya urais 2032. It's possible. Yes.
Nilivyokuelewa kiongozi ni kwamba bare minimum ya Waluhya 2027 kulingana na mapendekezo yako ni either deputy president or nothing.
Bwana, hiyo nayo hii raundi hapana bana. Hii raundi wacha Waluhya waende deputy president. Tunaangalia structures hata za ODM. Tunaangalia kama hao wako kwa serikali wanataka kwenda na hiyo direction, kitu the minimum ile wanaweza uliza pale, bare minimum ni vice president. Vice president. Sisi tunataka deputy president. Hatutaki mambo mengine bana. Mimi naongea kwa maoni yangu na vile numbers zinatukubalia. Watu wengine Wameru wameuliza, Wakosto wameuliza, kwa nini sisi tusiulize? Watu kutoka Nyanza wameuliza, mbona si Western? Western pia waulize. Yeah, kwani kuna ubaya? Hakuna ubaya. Na mimi nasema Oparanya yuko pale kwa sababu is one of the deputy party leaders. Aulize. Yeah, ana right ya kuuliza kama mtu mwingine yeyote, na ana right ya kuuliza kwa sababu ana numbers na ana experience. Yes, tunaweza toa historia yake. Historia yake iko. Yeah.
Musalia amesema kwa sasa 2027 yeye hataki. Wetangula amesema kwa sasa 2027 yeye hataki. Kiongozi mwingine Mluhya ambaye yuko karibu na serikali ama William Ruto ama karibu na uongozi ni Wycliffe Ambetsa Oparanya. Hebu mshauri, mpe ujumbe.
Ah, bana Oparanya wewe bana. Ah, wengine kama wataki we taka. We taka, we tembea, ongea na watu, we taka basi. Kwa sababu where there is no vision people perish. Vision yetu ni 2027 tunataka deputy president. So kwa hivyo bwana Oparanya, uliza hiyo kiti. Wewe uliza. Kama hao wamesema hawataki, wewe uliza hiyo kiti. Na kwanza uko pale, ODM wanataka hiyo kiti. Kwa hivyo nani anakuwa mrengo wa mbele kuuliza kiti na aweze pata support? Kwa sababu uko katika ODM. Kama ODM wanataka hiyo kiti na wanafanya kazi na serikali, wewe uliza hiyo kiti. Bwana wewe ni Mluhya bana. Hakuna cha uoga bana. Wewe uliza hiyo kiti. Tembea, wewe una historia. Unaweza tembea na si ati kwa ubaya. Hakuna mtu anakutupia mawe. Hakuna mtu atasema ati kwa ushauri wao ati sasa uketi chini ungoje. Unangojea nini? Unangojea nini? Time inaenda bana. Time inaenda. Fungua hiyo njia, toa jam hapo mbele, watu waanze kuingia katika ile system ambayo inatakana. Na sisi tunataka kuwa viongozi wa hii nchi pia kama Waluhya. Tusikie raha ile watu wengine wanasikia katika system. Tusikie kupanga kazi na watu wetu wawekwe pesa katika mfuko zao ili factories ziende Western, mambo ifanyike Western, watu wasikie vizuri Western. Sisi tunaumia bana. Tunaumia. Western watu wako na umaskini sana bana. Na hiyo ni ukweli. Tembea katika manyumba za watu uone, tembea katika boma za watu. Wale ambao wako juu wako juu zaidi, wale wako chini wako chini. Kwa hivyo tunaistahili kujua ya kwamba hii wakati, kwa sababu numbers zimekubali, wewe kama hao wengine wataki, wewe uliza. Hakuna mtu ambaye, ni kitu moja mbaya sana. Unajua pia Waluhya wivu inakuanga mingi, na ni kitu mbaya kuwa muoga na tena kuwa na wivu.
Hiyo ni kitu mbaya sana. Afadhali ukuwe na boldness. Vitu zingine unajua unawacha Mungu mwenyewe anapanga. Lakini sasa tafadhali uliza number 2. Kama hawataki, wacha ikae, wakusupport, wewe uliza number 2. Yes.
Asante sana Bwana SG, asante sana kiongozi wa Luhya, wamesikia mambo ni mundu humundu. Umeweza kumwongelesha pale Waziri Wycliffe Ambetsa Oparanya. Sifuna naye yuko pale anachungulia chungulia. Wengine pia wako pale. Asante sana kwa kuzungumza nasi. Wacha tusikie maoni ya Kenya watasema kuhusu mambo haya.
Safi. Safi, mimi nashukuru. Wewe wacha bana Waluhya wajipange raundi hii, sisi ndio kusema bana. Sisi ndio tutasema. Wacha watu waseme ni bangi, wacha watu waseme vitu wanasema, lakini numbers zinatuback. Sisi ndio kusema 2027 na 2032 lazima tukue katika uongozi kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Asante sana.